It is not by coincidence, no. It is by God's divine design that me and you to see this day and to have a chance of repenting and having a second chance. So talk to Jesus. Tell him, "Lord Jesus, forgive me. Lord Jesus, I'm grateful for giving me another chance." In Revelation 3 verse 8, he has opened a door before me and you that we may enter and have fellowship with him. Father, Lord, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you, Lord. We thank you for this week. We thank you for your faithfulness. We thank you for your patience, because your patience is our salvation. Lord Jesus, we thank you for salvation. We thank you for your blood. We thank you for the helper, the divine helper, the Holy Spirit you have given us. And we welcome the Holy Spirit of God in this place. Oh, Holy Spirit of God, have your way. Take charge of our hearts. Sanctify us. May the blood of the Lamb make us whole. May the blood of Jesus make us new. Make us new. Remove every sin, every curse, every limitation, every demon that has been tormenting our lives, our family, our businesses, our faith, our walk with the Lord. We command every demon to get out of our lives in the mighty name of Jesus, that we may have free access to fellowship with the Lord. Lord Jesus, we love you. We thank you because you love us more. Your love for us is without dimension, is eternal. Father, Lord, have your way. What you have started in our lives, Lord, we are asking that may you bring it to completion in the mighty name of Jesus Christ. We have chosen you once again. Today we choose you once more. We say we belong to you, Lord. We are aware and we acknowledge the works that were accomplished through the cross. Have your way, O Lord. Sanctify our soul. Save us, Lord. Wash our minds that we may think like Jesus, that we may be led, we may walk with love and faith in everything. We give you all the glory and honor. We thank you for the works of your Spirit. We thank you for your word. We thank you for your protection. We thank you for your favor. We thank you for this gathering. We thank you for this church. We thank you for this altar. We thank you, Lord. Have your way. We welcome you in this place, Lord, that we may have your way today. We welcome you to your altar, Lord, that we may have your way. You assured us in Matthew 18, verse 18. In Matthew 18, verse 18, you said, "Wherever two or more gather, I, the Lord, will be in their midst. And whatever they bind here on earth shall be bound in heaven. Whatever they release, they set free here on earth, shall be set free there in heaven." Therefore, right now, we take the authority from above and we bind every demonic activity. We bind every ungodliness. We bind every sin. We bind every disease, every curse, every limitation in the mighty name of Jesus Christ. And we set free all those who are under bondage in the mighty name of Jesus. We declare freedom because the Spirit of God is here. And where the Spirit of Christ is, there is liberty. We thank you, Lord, for taking us through this path. We thank you for you are our deliverer. We thank you because you are our sure healer. We thank you because you are the promise for glory. You are our hope for glory. You are our eternity. You are our very existence. We thank you. We give you all the glory. We give you all the honor. There is no one like you. Have your way. As we partake this service, we don't want to be alone. We don't want to do it according to our will or our strength. We are asking for the guidance of the Spirit. Oh, Holy Spirit of God, take charge of our hearts, take charge of our will, take charge of our minds, and guide us according to the will of the Father. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Thank you, thank you, thank you, Lord. You may have your seats. Praise God.
Amen.
It's a Fine morning that the Lord has made. And I was to be in Kapsabet today, but God's plans are different. We propose, but God dispose. Bwana asifiwe.
Amen.
Now today, before we proceed, I would like to welcome those who have testimonies. And after testimonies, we will go direct to those with revelations. So, kuna yeyote ambaye kuna ushuhuda, hii ni nafasi yako. Karibu.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. I thank God for the gift of life. I thank God for healing me and protecting me throughout the week. And I also thank God for bringing me here. Thank you.
God bless you. Testimonies.
Praise God. Amen. Praise God once more.
Amen.
My name is Michelle, and I'm so grateful to be here. And we have a song.
Praise God. Praise God once more.
Amen.
My name is Nikki, and I thank God for the gift of life. I thank God for protecting me, and I thank God for helping me through this week. Thank you.
Once more time, once more time, once more step to Jesus. Sing a song to your best friend who never lets you down. I wish I knew the day, I wish I knew the time, I wish I knew the minutes when Jesus coming back. I wish I knew the day, I wish I knew the time, I wish I knew the minutes when Jesus coming back. That's all.
Amen.
God bless you so much.
Amen.
God bless you so much.
Amen.
Now, we msingi naona iko chini sana. Now, we today, the advantage we have is in the morning, during the Bible study, we are talking about the commandments, the statutes, and what? And the voice of the Spirit. Huh?
Yes.
The voice of the Spirit. Now, before we go to this session of Revelation, any living church has the voice of the Spirit. Any living church has the voice of the Spirit. Why? Because if anything has to live and grow, it has to have life, right? And if for something to have life, it has to have a spirit. Si ni kweli? Does trees the one a spirit? Trees the one a spirit?
No.
Hazina, si ndio?
Yeah.
But it's got a life.
Yeah.
But a human being, are got a spirit because human beings have lived in Trinity, like God Himself.
Yes.
Okay?
Yes.
Yeah, that's why in the beginning, in the book of Genesis, chapter 1, when the Lord is saying, "Let us make man in our own image and likeness," right?
Yes.
And in chapter 2, he said he made them both men and women in his likeness. So, even the church, any living church, there are churches and there are living church. The devil has no issue with churches. The devil has no issue with a church. The devil has an issue with a living church. A spirit-led church is where the devil has an issue with, because that's where his tricks are exposed. Therefore, here as a living church, The Lord always speaks. Like in the morning, the Lord spoke. And then while I was here, while we were praying, I received other calls from servants of God whom the Lord has spoken. But before I go to that, is there any other person who has had a revelation to come and share with the church before we proceed? Any? Ile ambayo ni recent, huh? Kama ni ile ambayo imenini, we will wait.
Praise God. I want to acknowledge my mentor, Apostle Bukko. I was told I have to acknowledge him and Pastor Lydia. Today when I was praying there, I saw, do you remember the time when Aaron was told to, the Israelites were told to, everyone to come with a stick. So when I was praying there, I saw people with sticks, and those sticks, they were being risen up, and each stick, it had a flame of a flame, fire flame, and they were being risen. Then I was being told these are the people who are supposed to come to the church. So when I was praying, then the Lord said that these people who are supposed to come to this church, they will be led by the Spirit, and many of them will be having gifts. And also, there were some people seated in a round table. They were discussing about the church. And then the Spirit told me, these people, they were here. They came here, quenched here, and went away. And they are talking ill about the altar of God. So I think the Spirit was so furious about them. And I was speaking in tongues, but I had a revelation that God is going to scatter them in the table. And that's all.
God bless you.
Maybe I was asking God why is it
Praise God.
Amen.
Yeah, that is the fourth revelation actually. But in the morning, the Lord was speaking about the churches are two, this one and the one in Kapsabet. Today I was to be in Kapsabet, but my heart was troubled last night. Gladys was to be here, but due to an avoidable circumstance, family issues, they lost one of their relatives, so they had to go and console the family. And last night I was asking the Lord, what's the way out? And he promised me, he said, there are three servants that the Lord will send, male servants. Huh? He will send them. And one of them is Amos. Praise God. Amos is one of the pastors that the Lord has confirmed, and the Lord has promised to send other three. So, the whole scenario was a town was being evacuated. You know evacuation? You know evacuation? Yani ni mtaa, ni town, it's a city inabomolewa. So watu wanatoroka, wanatoka kwa huo mji. Na wakiwa wanatoka, there was something destroying the buildings. There was something destroying the building from underground. I saw all the buildings in that city collapsing, crumbling down. It's like there was something moving. It was a creature, but I didn't see the creature. So nobody could make a sound. Nobody was allowed to make a sound. Because uongee tu, that creature will come after you. And nobody could stand a chance. Then, but for me, I went to the exit route. I knew I was not alone. I could stand the creature. So I whistled. I did what? What is to whistle? Can somebody demonstrate? Yes. I whistled. When I whistled, I thought I was alone. There were three men, But they were, can I say, younger than me? They were of less age than me. Three came from these other streets, and a brown one came from this side. These people, they were not strong enough to fight the enemy. The enemy could just swallow them in a heartbeat. But they were strong enough. They had faith. Even though they knew in their hearts they were going to die. But I was so encouraged. These people don't have the muscles to fight this thing. But when they knew in their hearts, when you make a sound, the devil will. Yet they did not hide to save their lives. They came to put up a fight. Okay?
Yes.
So when they came, one of them asked me, "Are you the creature or you are with us?" I just looked at him and smiled. Praise God.
Amen.
And he came. And the three other men came. I said, "Wow, these people are not strong enough." But when the devil is coming to attack someone, to finish someone, these young people, they will come and fight and put up a fight with the devil. Say, "Lord, I'm not alone. If you can lift these people higher to be stronger, then this town will be safe." Then we went to their evacuation. On the route to evacuation, everybody was disparate. The highway was, you know, the expressway? It was like an expressway, but it was wider. The vehicles were all over, and there was fire consuming the whole thing in the middle. And when we realized that we cannot walk with the vehicles, we went airborne. And this guy asked me, "This fire is too far. I don't think I can make it." Then I told him, "No, I will carry you." Praise the Lord.
Amen.
I will do what?
I will carry you.
So I lifted him and I told him, you know Kiswahili, pumua pole pole. Breathe slowly and longer so that we may cross the fire. And we crossed the fire with him. A young man. So the Lord told me, "I assure you, it will not be business as usual."
Amen.
Praise God. You are not alone. You are not You are not alone.
alone.
So I saw one of the servants that we are with in Kapsabet. The Lord told me, "That one is your daughter. But she will not, and she will never see that you also normally shed tears." Okay?
Yes.
Service to God is not easy. It's not But there's something mysterious.
easy.
It strengthens us. You may weep at night, but in the morning you are very strong, very courageous than yesterday. Okay?
Yes.
So the Lord told me, "Encourage her." That is Gladys. Encourage her. Strengthen her. All she sees a strong servant. She'll never see your tears. So the Lord was telling me, be that strength. And yes, I remembered during the week, we never spoke. He told me, "You are so quiet this week, you should be encouraging me." I told her, "Sorry, I have been traveling up and up and down." Praise God.
Amen.
Now, when I came, we were praying there. I had a call from one of the leaders in our treasurer in Tabernacle Kapsabet, called Fidelis, Mama Fidelis. She told me, "I have two revelations." Yes. So one, there are two trees were shown. One tree had fruits, ripe fruits. But when people went to start eating, inside the fruits were rotten. And the other one, and people were coming so much to this tree. And then the second tree, the fruits were not ripe. No, the people were not coming in big numbers, but the fruits were ripe and they were good. Then she asked me, "What is the meaning?" I told him, yes, the two churches. People of Kapsabet have refused to grow. And they are coming in large numbers, but they want to see miracles. What brings them to the tabernacle in Kapsabet, they have heard people have been Healed. So they want to see miracles. That's all. They don't want to grow. But here in Eldoret, many people don't want to come to church. But the grace of God is here.
Yeah.
So I told her, yes, I understand that dream. And then she also told me about the four pastors. But she didn't tell me that there are four. She just told me we were in a church of made of, what do you call it? Ya matope. And I was told to cook for these ministers, male ministers, they came. So I went to prepare. I told them, yes, there are four ministers. She laughed. She said, yes, they were also four. I told them, yes. I told her, I also shown four. It's the same. God is confirming that he's bringing four. And I thank God because we already have one. So when the Spirit speaks to you and speaks to me, if it is the same Spirit, hautakuwa na mgonga. Then the other thing is about other servants of God. The challenge we have nowadays, we have to be very careful on issues. For me, I have no issue with laying of hands. Mimi, you can lay hand on me. Even the devil akikuja hapa amejificha, can lay hand on me, but there's no problem. Because there's the process of God. But for you, be careful. Okay?
Yes.
Yes, be careful because of the faith. Because I was shown servants of God, outwardly they have arrived. Outwardly they have what? They have arrived. They have wealth. They have big churches. But the spirit, you know the spirit, the wealth, the riches of God, as in Philippians 4 verse 19, is in the spirit. Not in the money, not in our bank accounts, not in how we dress, not in how many people, not the size of the congregation. No, it is of the spirit. So I was shown this meeting of servants of God, but I will not mention names. They sat, and in that setup, they said, can each one of you hold hands in pairs? And then they said, one has to bow to the other,
Yeah.
one has to kneel to the other. Then I said, no. Why should the other one kneel to the other? To them, then it was made known to me that to them what is of importance is hierarchy. Who is who? Ranks, eh? Are you seeing, eh?
Yes.
Ati lazima tujue mimi, you are answerable to ukubwa. Umeelewa? That thing, the Lord is against it. We work. The most important thing is the service. I am a servant of God, you are a servant of God. I am not special. We are equal before. We are serving one master. And we have been sent with the same master to our younger brothers and sisters. Service is what is important. So let us be very careful when we're interacting with them, okay? So that we don't enter into spirit deals. When you enter to a spirit deals, you remember the curse of the Gibeonites. Huh? You remember when Joshua made a bad deal, and the Lord told them that they must abide by it. Huh? So we have to be very careful. That is the Spirit warning us. So today, I thank the Lord for this new day. Yes.
I have remembered something. In the morning when I woke up, it was 4. I was being reminded of, I told Mom, grow nini, the importance of growing as a discipleship.
Okay.
Yeah.
Faith, the aspect of faith, we receive faith by grace, but faith grows. Eh? Faith does what? Faith grows. And faith, the uniqueness with faith is huwezi kulazimisha mtu. Faith ni kitu mtu mwenyewe anaamua sema, leo inakuja natural na ina grow. So we should also grow in our life. That's why I was telling you here, can you observe, go back to this week? How have I been handling my challenges, my hardship? From that you grow. Praise God. Then I would like to pray with my brother Ibra. So Ibra, ni first time, huh?
This is the second time.
Unaweza kuja kutusalamia and then we pray and then we continue. Lakini kuja tusalimie kama kuna verse utupe and then we pray, tukaribisha and then we continue.
Praise God. Praise God again. My name is Ibrahim. Na nashukuru Mungu amenilinda nikafika hapa leo.
Asante. Let us pray together. Saidia mkono wako. We are from around. Eh? Unasoma? Unasoma wapi? Kwa Destiny. Uko secondary? Mbona kama uko primary bado? Eh. Wacha tuombe pamoja. My Father, my Lord, just want to thank you for my brother Ibra. I thank you for his coming here. I know you have a good plan for him, Lord. Lord, I dedicate his life to you, his future to you. Every trap of the devil against him, we cancel it in the mighty name of Jesus Christ. He belongs to Jesus. Lord, just have your way. We are asking you, Lord, to put your spirit inside of him and secure him and his future. From now on, he belongs to Jesus. We thank you for enabling him to join with us here. We ask for your blessings upon his life and his family from today till your second coming. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe.
Amen.
Amen. Karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
I would like us to go direct to the Word of God. And I'd like us today to study the book of Galatians chapter 5. Galatians the book of Galatians chapter 5. In a nutshell, Galatians chapter 5 is talking about walking in the Spirit, living in the Spirit. Mwambie mwenzako, living in the Spirit.
Living in the Spirit.
What is to live in the Spirit? There is to live religiously and there is to live in the Spirit. What is to live in the Spirit? To live in the Spirit is to live genuine, sincere, to be honest in whatever you live, unlike living religiously. A religious man may be a thief, but because other people are looking, are watching him, he will refrain himself from stealing at that particular point. But in his heart, he has a plan of doing what? Of stealing when those people around him are not there. A religious person still fights sexual urges. A religious person or ungodly person still has greed in his heart. Praise God.
Amen.
A religious person still has a connection with the devil. But a spirit-led person has cut all the ties from the devil. Tumeelewana? Such that a spirit-led person anaweza kutembea usiku mzima hapa Eldoret in all the clubs, but he will not do anything evil. Okay? I'm not telling you to be visiting clubs, no. But because he's spirit-led, he doesn't have the urges. The Spirit of God has removed those fleshly urges. Tumeelewana? A spirit-led person is genuine in everything he does. Therefore, he doesn't have to look to sugarcoat. Tumeelewana? If I want you to go to Nakuru, and then you tell me, no, I don't want to go there, I can tell you, don't be foolish, go to Nakuru. Because I know Nakuru, there's something good for you. I don't have to be, please, Akiwoye. Yet, in me, I'm not. Are you seeing? A genuine person can use even a bad language because his heart, what is important is the intention of the... But in this current world, we have turned the whole thing into believing that a person who has a good speech, we are too careful in being correct.
In being gentle with our words, yet in our hearts we mean evil. Kwa hivyo utakuta politician atakuja, ataongea vizuri, kumbe nia yake ni chafu, si ndio? Then we fall into traps. Therefore, most of the time you meet the genuine servants of God, they end up sometimes using bad language. But not that they are bad people, no. The intention, the zeal of God in them is what is eating them. Okay?
Yes.
So what we should be guided, a spirit-led person is guided by the sincerity. He is sincere, she's sincere from the heart. And the heart cannot be seen by men. Therefore, men who look outwardly, most of the time they miss the point. Now, Galatians chapter 5. Stand fast, therefore, in the liberty by which Christ has made us free, and do not be entangled again with a yoke of bondage. There's only one Savior, Jesus Christ, and he's the one who did what? Who set us free. He gave us liberty. Because we were initially entangled and yoked in bondage. Without Christ, you are yoked. Without Christ, you are what? You are yoked. Verse 2. Indeed, I, Paul, say to you that if you become circumcised, Christ will profit you nothing. I want you to replace the word circumcised with your culture. If you are born again Christian and you are still following your traditional culture, then your faith will never work. Okay? Faith will never work. And I testify again to every man who becomes circumcised or who follow their own African tradition that he is a debtor to keep the entire thing. Now, that time, the uniqueness with the law, that was the tradition of the Jews. It was of God. Okay? But our tradition, our African tradition, they are not of God. Therefore, be careful of that yoke. You have become estranged from Christ. You who attempt to justify by law, you have fallen from grace. For we, through the Spirit, eagerly wait for the hope of righteousness by faith. Take note of this. For we, through the Spirit, which is the Holy Spirit, eagerly wait for the hope of righteousness by, it is only by faith that we are made righteous. It is only by what? Faith, believing in Jesus Christ. We are not made righteous by knowing the Word of God alone. Knowledge of the Word is good, but knowledge of the Word alone cannot save you. Knowledge of the Word cannot do what? Cannot save you. I would like you to read John, the book of John 5, verse 39. The Lord Jesus was telling them, you read this scripture, the Word, and you think by having knowledge of the Word alone, you have eternal life. But you refuse to accept that this word speaks about Jesus himself. When Jesus comes to the picture, you refuse to believe. When the Holy Spirit is mentioned, you refuse to believe. Yet, you are so proud to have knowledge of the Bible. Such knowledge of the Bible without the Holy Spirit is pure history. It's pure what? It's pure history. And you will know them, such people. They'll always be preaching of things of 10 years ago, of 20 years ago, without nothing to prove, because they are preaching history. They have left behind the Spirit of God, the one who makes this world alive. Praise God.
Amen.
Therefore, let us be careful that our faith walks through the Spirit to bring about righteousness. By righteousness, I mean being fit for God. Being what? Being fit to stand before God. No amount of knowledge can make you stand in the presence of God. It is only through faith. For in Christ Jesus, neither circumcision nor uncircumcision avails anything.
Our culture stands for nothing. Is pure filth before God. Is rubbish. Is what? Our African traditional culture is what? Rubbish before God. It will not help anyone. But faith walking through love. What is essence before God is what? Faith that works through what? Love. Why is the Bible mentioning about love? Faith is in parts. Faith is in what? The only complete faith is the faith of Jesus Christ himself to the Father. But any other faith is in parts. And for faith to be effective, it needs something stronger. It needs what? Something stronger, something complete. A grace that is more, that is complete. And the only faith, only grace that is complete is love. Love. Therefore, for faith to be effective, for faith to heal you, for faith to deliver someone, that faith has to be combined with love. Before I pray for Ibra, I must first of all be connected with God, right? That is faith, isn't it? And after that, having faith, I must have love for him to connect me and so the grace of God that is in me through faith has to walk to where Ibra is through what? Love. Therefore, I must express my faith to him through love. Praise God.
Amen.
Nowadays, that's why the grace of healing, deliverance, blessing is not working, because not that the servant of God has no faith. No, they have faith. But they have left the initial, ule upendo wa kale, wa kitambo, wameusahau. They start collecting money. If I love someone, I cannot demand money from that. Si ndio? When you are sick, you are in pain, and I have faith, alafu niitishe pesa, a condition that you must pay for me to pray for you. It means my faith has run short of what? Love, right? Therefore, such faith cannot achieve what is meant for. Sawa sawa. Therefore here, but faith, that is Galatians 5 verse 6b. But faith walking through love, that is what matters before God. Verse 7, you ran well. Who hindered you from obeying the truth? This is a question. This persuasion does not come from him. This persuasion does not come from him who calls you. A little leaven leavens the whole lump. This is a warning that you started this journey so well. Why have you gone cold? Why have you hesitated from obeying the truth? Why have you reduced your speed? Why have you reduced your zeal for God, your service for God? This is a question. And he's saying such reluctance is not of God. It is of this world. So here Paul is warning the Galatians of today. Let us be careful not to tire in doing what we have been sent to do. The assignment you have been sent to do is of God, is from above. Therefore, we cannot give God excuses. Praise God. Verse 10. I have confidence in you. I have confidence in you, in the Lord, that you will have no other mind. But he who troubles you shall bear his judgment, whoever he is. What is troubling us today? Remember, the Bible says clearly, anything that makes these little ones to fall is rather be tied to a stone and be thrown in the sea. Okay? Therefore, whatever is troubling you, leave it for God. Leave it for what? God is more than enough. God is more than enough for us. Verse 11, and I, brethren, if I still preach circumcision, why do I still suffer persecution? Then the offense of the cross Has ceased. Today, here the Bible is very categorical. Verse 11. If you choose to stand for the truth, you will face persecution. Okay? If you stand to do the right thing, you will face rejection. The people so close to you will fight you. Why? Because the world is so used to evil. The world is so used to lies. The world is so used to destruction. The world is so used to perversion such that the truth is seen as strange. Therefore, those who are doing the right thing, they will be attacked. So when you see somebody is being attacked all round, can you hesitate? Don't rush to follow the majority in condemning that person, because there is more likelihood that he's the one doing the right and unpopular thing, the truth of God. Therefore, remember, this is one of the things. And I'd like you also to read the book of Romans. Romans 10 verse 30. Romans 10 verse 29 and 30. Persecution is part of the package of every Christian. Okay? Our Lord Jesus was telling his disciples, whoever has left his parents, his brother, his siblings, he will not miss to have 100% of many of land, vast land, new friends, and also persecution. Therefore, be careful. We normally make a mistake as servants of God. When we see our fellow servant, call of God, being attacked, we ignorantly join the bandwagon to attack him or her out of ignorance, instead of first of all asking the Spirit of God, is this your way of elevating this person, or he has indeed sinned? We refuse to ask from God, and we end up making the wrong conclusion and judging wrongly. Verse 12. I could wish that those who trouble you would have cut themselves off. For you, brethren, have been called to liberty. Only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. A man or a woman who walks in the Spirit cannot take advantage of people. Today, we see people being taken advantage in the house of God. People being taken advantage in the house of God. The book of 1 Thessalonians chapter 4 is warning us. Let no sexual immorality be mentioned in your midst. Swindling others' money. People are being conned money in the very house of God. Something that was the Lord just made very clear, that there should be no business being done in the church. We have brought businesses in the church, and people are being conned money in the church. So as servants of God, anybody who considers himself called, we must be careful about these things. Praise God.
Amen.
Therefore, we are at liberty because Christ has set us free. But our liberty, our freedom, should not be a license to sin. We should not use our freedom to destroy others. Praise God.
Amen.
We should not use our freedom to further our own personal ambition. When you stand on the pulpit to preach, don't tell us about what you want to do and achieve. No. Tell us what Christ achieved through the cross. Tell us what we can do for Christ to further what he started. Verse 14. For all the law is fulfilled in one word. I want us to understand this. Galatians 5 verse 14. For the entire law, all the law is fulfilled in one word. Even in this, you shall love your neighbor as yourself. Tell your neighbor, you shall love your neighbor as yourself. If you do this, there is no any other law requirement that you will run short of. This sums up the entire law that we are reading in the morning.
That was Deuteronomy 27, chapter 27. Eh? All the statutes, all the commandments, they have been summed up into this one. Love your neighbor as yourself. But how can you love your neighbor if you don't love yourself? Praise God.
Amen.
There are some people nowadays, they don't love themselves. Have you heard some people who commit suicide? Have you heard so? Did they love themselves? What caused that? Desperation. When a man or a woman is empty inside, they have no faith, they fall into what? Desperation. And desperation brings depression.
Depression.
And this depression leads to anything ungodly. It's possible when somebody is depressed. But a person who is of faith, a person of faith, they may go through suffering, but they can never be desperate. We learn this from our Lord Jesus in Matthew chapter 4. In the wilderness, after 40 days and nights without food, he was hungry. But he was not desperate to have a quick meal like Esau, right? You will realize even Jesus had more hunger than Esau. But Esau was what? Desperate. Therefore, let us be careful. We continue 15. But if you bite and devour one another, be aware lest you be consumed by one another. This is one of the trap of the devil. When the devil wants to attack you, he does not come physically. He will use a vessel. He will use your brother, he will use your sister, he will use your neighbor, your next door neighbor. And they will attack you. And when attacked, you have to be very careful to separate the devil and the neighbor. So the wisdom of God will guide us in this. Otherwise, if you are not careful, we will finish each other and we will lose our faith. Verse 16, I say then, walk in the Spirit. Walk what?
In the Spirit.
Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. The lust of the flesh will always be there. As long as you are in the body, the lust of the flesh will be always
there.
But the secret is not in suppressing. The secret is not in suppressing the desires of the flesh. The secret is in walking in the Spirit. What is to walk in the Spirit? Be genuine with God. Be genuine in your commitment in God. Don't speak from this side on Sunday and during the week you speak a different story. Be consistent in your faith. Be consistent in your work of faith. Be consistent in your speech. Be consistent in your intentions, in your good intentions. Be consistent even when you have money in your pocket. I am a servant of God. I have 1,000 shillings. I can sacrifice 300 to help this neighbor for the glory and honor of Jesus. Not I have 1,000, I will do this for my own because tomorrow I will gain something. No. Walking in the Spirit means you are being genuine, all-hearted, and the motive is to honor Christ. Okay?
Yes.
Therefore, verse 16, I say then, walk in the Spirit, and shall not fulfill the lust of the flesh. The flesh and the Spirit are always in constant battle. Verse 17, for the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Here is what I was talking about. Mwili na roho kila wakati vinapiga. Ukiwa umesema mimi nataka kutembea kwa roho, kama nilikuwa nakunywa pombe, roho anasema sitaki kunywa pombe tena, mwili inakwambia niko na kiu, niko na kiu. So kunakuwa na hiyo constant battle. Kama mimi nilikuwa napenda pesa, naona hapana, kuna pesa imefichwa mahali, najua nitaenda kuchukua. Hii inasema hapana, sitaki tamaa. So kila wakati roho Anataka kufanya mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Roho anaona kule mbele kuna moto unakuja, there is judgment coming. But mwili anajua safari yangu inaisha hapa dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna msemo unasema YOLO, you only live once, si ndio? YOLO ni msemo wa huu mwili. Ah, twende burudani leo. Ah, maisha ni mafupi bwana. Hiyo ni mwili naongea, the flesh. Lakini roho inasema hapana, kuna jehanamu na kuna uzima wa milele. Kwa hivyo roho anajua huu mwili inamchongea, inataka ifanye makosa leo, alafu roho, alafu mwili ikufe hapa, roho iende ikapate hukumu. Kwa hivyo kila wakati roho anasema hapana, mimi nataka kuona uzima wa milele. Roho ni pumzi ya Mungu, imetoka mbinguni. Mwili imetoka kwa huu mchanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the spirit is from above. The spirit is in constant battle. Kwa sababu roho inataka isiangamie, irudi kule ambayo imetoka kwa Baba. Na haiwezi kurudi kwa Baba bila utakatifu. Hatuwezi kupata uzima wa milele bila nini? Bila utakatifu. Na huu mwili kila wakati hautaki utakatifu. Kila wakati huu mwili ukichukua hatua ni uasherati, ni wizi, tutaona pale mwisho. Kwa sababu maisha yake ni mafupi. Tukiendelea. Now, the works of the flesh are evident. Now, hizi ni tamaa za mwili, ni dhahiri. Adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contention, jealousies, outbursts of wrath, self-ambitions, dissension, heresies. Ningependa mtu asomee kwa Kiswahili kuanzia 19 and 20 moja kwa moja nikieleza matendo ya mwili. Oh, ndio iko hapa 19 and 20. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya nini? Sasa hapa tunajifunza kuhusu mwanadamu ako na sehemu tatu. Ako na mwili, ako na roho na ako na nafsi. Na nini? The body, the spirit and the soul. Tutakuja kujua the soul kama hii nyumba. Hii nyumba si kuna hii jengo, si ndio? Hii jengo ndio mwili, sawa sawa? Alafu haya madhabahu ndio roho, ndio nini? The spirit. Alafu the soul ni the foundation. The nini? Wakati hii mwili imetolewa, wakati nafsi hii roho imetolewa, ile inabaki ni nini? Nafsi, the foundation. The foundation ndio itaona uzima. The foundation ndio inapata nini? Inakuwa judged. Tutakuja kuelewa kwa nini spirit. Spirit inakuwa spirit wakati inafanya, inatumika. Wakati hii nyumba imeondolewa, hii madhabahu itakuwa na kazi? Haitakuwa na kazi, si ndio? Kwa sababu iko exposed, si ndio? Kwa hivyo wakati mtu ameaga, spirit haina kazi tena, it is the soul. Okay? Kila mtu anapita hapa anasema kulikuwa na nyumba, lakini haitumiki tena kwa sababu hiyo kazi yake imeisha. Now, matendo ya huu mwili, huu mwili sasa sio roho, ni dhahiri. Yaani ni wazi, ni bayana. Nayo ni haya: uasherati. Kwa hivyo muasherati, mtu hawezi kusema amejazwa na roho na kuna nini? Na uasherati. Huyo mtu itamaanisha ni mwongo. Haya, uchafu. Hii uchafu inamaanisha nini? Kuna watu ambao wako na lugha chafu, matamshi akitamka yanaumiza mioyo, yanaumiza moyo, ni mtu mchafu. Na matendo yake ni machafu. Uchafu huu haiongei uchafu wa kutooga, hapana. Uchafu wa ndani, tabia. Haya, ufisadi. Hapa, eh? Ya, ufisadi, corruption. Huwezi kuwa corrupt na ukasema ati wewe uko na roho wa Mungu. Hiyo ni uongo. Ingine, kuabudu sanamu. Acha niwapee story. Kulikuwa na maono hii wiki, nilikuwa namuuliza Bwana kuhusu hapa Rift Valley. Akanionyesha Roho za watu wa zamani. Roho za watu wa zamani.
Zamani.
Watu wanaabudu roho za watu wa zamani, viongozi wa zamani. Akaniambia zikemee hizi roho zitoke. Kwa hivyo kuna kuabudu masanamu. Watu wanadhania sanamu ni ile unachonga. Hapana. Hata kupenda pesa sana ni nini?
Kuabudu sanamu.
Hiyo pesa inakuwa sanamu. Wengine anakuwa na mke wake amempenda sana zaidi ya Mungu. Huyu mwanamke anakuwa ni nani?
Sanamu.
Kuna wamama wanapenda watoto wao zaidi. Huyo mtoto anakuwa nini?
Sanamu.
Yes, kwanza hiyo iko sana. Wakati mtu ana mtoto anampenda Mungu sana, lakini akipata mtoto ana replace Mungu na huyo mtoto.
Na mtoto.
Ati leo sikuji kanisani kwa sababu mtoto wangu ni mgonjwa. Hiyo mtoto anakuwa sana na mnamjua Mungu na vile anapigana, si Mungu anapigana masanamu.
Sanamu.
Kwa hivyo vivyo hivyo, kama ni baraka inakuondoa kwa Mungu, saa ingine Mungu anamwachia shetani aiondoe ile baraka ili umrudie yeye. Uchawi. Unaona mambo ya uchawi? Kuna watumishi wa Mungu ambao mpaka siku hizi wameingia kwa mambo ya kichawi.
Ya kichawi.
Na si hawajaanza leo. Balaam pia, ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 23, Balaam alikuwa nabii, lakini mnajua Balaam alikuwa anafanya namna gani? Balaam, unajua unabii ni macho yamefunguliwa, ni macho ya ndani yamefunguliwa.
Imefunguliwa.
Ni kama mtu amewekwa macho hapa nyuma. So yeye kuna mambo anaona, anakwambia fulani, unajua next week kuna majambazi watakuja kwako. Si uongo, ameonye. Kuna malaika amepewa kumuonyesha. Lakini sasa huyu malaika umepewa kipawa kinafaa kimpe sifa nani? Yesu Kristo, si ndio? Huyu Balaam sasa anafanya hivi, anakwambia unajua kuna majambazi watakuja kwako, ehe, na ni jirani yako, lakini ataenda kuweka pesa mahali fulani, wewe enda uchukue hiyo pesa uniletee, kwa sababu ile pesa itafanyika. Amefadha ajenda tofauti, Yesu haonekani kwa hiyo sarakasi hiyo. Kwa hivyo kipawa, kwa nasema watu wa kipawa sana, manabii. Wakati umepewa kipawa, hicho kipawa lazima kimpe utukufu Yesu Kristo. Maana service, ukisoma kitabu cha Korintho wa kwanza 10 mlango wa 12, inaongea kuhusu vipawa. Nasema naye Roho aliwapa vipawa, na ile vipawa vinaleta huduma, na hiyo huduma inamleta kwa Bwana mmoja. Huduma ndio inakuleta mahali Yesu Kristo yuko. Kwa hivyo how we administer ni muhimu. Kwa hivyo hapo wa kichawi, na mambo ya kichawi inaletwa kwa sababu mtu ako na tamaa. Tamaa na kutoamini, uadui. Ili jambo la uadui, alimradi uko kwa mwili tutakosana. Kweli ama uongo? Wakristo wengi wanahama kanisa na kanisa kwa sababu wamekosewa. Tutakosana mpaka ile siku tutafika mbinguni. Bwana asifiwe. Tutakosana mpaka ile siku tutafika wapi? Mbinguni. Mbinguni ndio watu hawakosani. Lakini hapa duniani tunakosana. Kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 12. Anasema anayeniudhi ni yule wa karibu kwangu, Daudi. Anasema yule mwenye nampenda ndiye anafanya nini? Ananiudhi zaidi, ananiumiza zaidi. Jirani mwenye ako mbali hawezi kuumiza kwa sababu hakujui, si ndio? Lakini ndugu yako mwenye anakujua ndiye atakuumiza. Lakini haifai mkikosana inaenda kwa uadui. Moyo wa Mkristo ni moyo ambao umevunjika, ni moyo wa nyama, si moyo wa jiwe. Unapokosewa unamsamehe Mungu, unamsamehe mtu, unamwachilia. Lakini kumsamehe haimaanishi umentertain. Bwana asifiwe. Lazima tukue na hekima ya Mungu. Alinikosea kwa sababu ako na huu unyonge, nimemsamehe, lakini sitamfikisha hapa. Tunapea mfano. Unamjua yule alimsaliti Yesu anaitwa nani? Alikuwa na unyonge gani?
Pesa.
Alikuwa anapenda pesa. Na Yesu alimruhusia kuwa treasurer. Lakini Judas akikuja leo kwa hii kanisa, tutamkaribisha kweli, lakini tutampea kuwa treasurer. Kwa nini?
Ataenda na pesa.
Ndio. So tumemsamehe, tumemkaribisha, lakini hatampea, tumejua unyonge wa, tutakuwa na ile hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uadui inaletwa na kutosamehe. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 13. Ile sala ya Bwana, msamehe Kama tunavyosamehe waliotukosea, si ndio? Kwa hivyo sharti tusameheane. Na wakati unapokataa kumsamehe mwenzako, kama hujakuwa adui, mimi sijakuwa adui yako, ushakuwa adui ya Mungu kwa hivyo maombi yako utasikizwa. So lazima tujifunze kusamehe. Na swala la kusamehe tunajifunza na Yesu Kristo akiwa kwa msalaba. Aliwasamehe adui zake pale pale. Ugomvi. Mara nyingi Wakristo tunakuja kanisani, tunajua kuongea vizuri sana na kujihumble ya uongo. Lakini tukienda nyumbani tunakuwa wakorofi. Lazima tujuane, dunia itujue kwa upole wetu. Kwa upole wetu. Chunga ulimi wako. Chunga ulimi. Kitabu cha Yakobo mlango wa 3 inaongea kuhusu ulimi, kiumbe kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa sana. Wivu. Sasa tuongelee kuhusu wivu. Kuna wivu mbaya na kuna wivu mzuri. Kuna wivu mbaya na wivu. Kuna wivu mbaya ambao nimetamani kile uko nacho na naona siwezi pata, kwa hivyo na kuchukia. Kwa hivyo nakupangia mabaya. Hiyo ni wivu mbaya. Lakini kuna wivu ambao unaleta healthy competition. Kwa mfano, nimeona mwingine amesoma, ameenda kiwango kingine, natamani kuwa kama yeye, alafu na mimi inanipush kufanya the same thing. Hiyo si wivu mbaya. Ni kama gossip, masengenyo. Kuna masengenyo mazuri na masengenyo mabaya. Tumesikia mwenzetu amepata promotion. Mnamwongea, huyu mtu ni mtu mzuri. Huo ni ushuhuda mzuri. Ni masengenyo lakini ushuhuda mzuri. Lakini kumwongea mtu ubaya ndio masengenyo ambayo Bwana anakataa. Hasira. Hapa kwa nini hasira inatajwa? Kuna hasira na kuna kukasirika. Biblia haina shida na kukasirika. Bora jua isizame. Mimi nimekasirika, wacha na pesa. Na ndugu yangu mmoja anaitwa Ben. Ben ambaye kuja hapa. Mlimwona Ben alikuja pale nyumbani. Mlimwona? Mimi naye nani mkubwa? Yeye anakaa mkubwa lakini ni last. Sasa Ben alikuja Kericho. Tukapitana mahali mpaka karibu tupigane. Tukaenda tukalala. Mimi nikajua hapana, ni ndugu yangu mdogo na nikuchoka, aliendesha gari muda mrefu. Acha naye. Asubuhi kama tuende kule breakfast. Kaambia, bro, kwani unaniongelesha ni kama hakuna kitu kilifanyika? Mimi nikamwambia kwani nini kilifanyika? Sema Gerald, nilikukosea sana. Nikamwambia ni kawaida, nilijua ulichoka, ulikuwa umechoka jana. Akasema hey, ingekuwa mimi haingeisha leo. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtu wa kuonea mwenzako huruma. Usingoje ati wewe ni yule grandmaster ati lazima uombe msamaha, ati lazima upigiwe magoti. Ulipigia Yesu magoti na kusamehe? Tulipigia magoti. Alijitoa akatusamehe bu. Lazima tusamehe, maana kutosamehe ni mzigo. Ni kama kuchukua gunia na kuweka hii mawe na kubeba. Ukikataa kusamehe mwingine unaongezewa, unajiongezea utafika mahali kweli utakuwa sawa na wale wenda wazimu. Hata afadhali wenda wazimu wanabeba vitu nyepesi, wewe unajibebesha ma. Kwa hivyo lazima ujifunze kusamehe. Ukisamehe unatoa mawe, naye Kristo anakutia nguvu. Fitina, tutaongelea kuhusu fitina. Fitina sio masengenyo. Fitina ni kuongelea, kumpangia mtu njama chini chini. Imekuwa kwa Bible study ambayo nampangia mgeni kumwangamiza, kati ya zile laana ya Deuteronomy ya kumuua, unapewa pesa kwenda kuua mwenza. Fitina ndio njama za kisiri, unampangia mtu njama. Haya, faraka. Wewe wakati watu wamekaa na amani, wewe huna amani. Mbona watu kama hao? Mbona watu kama hao wakienda kwa nyumba kutakuwa na mvuruga? Watu watakapo watadiscuss, wataelewana. Yeye akikuja kila kitu inakuwa inasambaratika. Watu kama hao They are possessed. They are what? They are possessed. Watu kama hao, kama ni kiongozi, wanasema hapana, wacha mwenyewe paa mwenyewe akuje, maana anajua hata mkikubaliana nyinyi wote, hata mkubaliana watu 1000, yeye akikuja atakataa. Maana watu kama hao. Lakini kuna wengine watu wanasema "Ah, kama ni huyo, bora ni kitu mzuri, hata kataa." Tukue makini, tusikuwe watu wa kuleta mfarakano, wazushi. Na jambo ambalo limeleta wazushi siku hizi ni udini. Unajua udini? Ati dini yangu, ati kanisa yangu yetu ndio iko right, na hakuna kanisa ilikufia mtu. Iko kweli? Hakuna kanisa ilikufia mtu. Ni Yesu mmoja ndio alijitoa maisha ya uzushi. Dayo ndio hiyo. Next. Haya ndio mambo ya huu mwili: husuda, ulevi. Nataka tuelewe mambo ya ulevi. Ulevi inamaanisha nini? Ulevi, too much. Nini? Wewe kuna ulevi mpaka wa chakula. Una control. Wale wanakula sahani moja, kuna mwingine anakula nne. Ulevi, the lack of self control. Kuna mwingine akiona chai vikombe tano. Pia hiyo inaonyesha huna discipline. Na Mkristo ni mtu ambaye ako na nini? Ako na kiasi. Sawa sawa? Na hiyo pia kwa ndoa. Ndio maana Biblia inatuambia mke mmoja, ukiasi, lazima kuwe na kiasi. Ulafi nayo inapatana na hiyo na mambo mengine yanayofanana na yaani list ni mrefu. Biblia inasema list ni mrefu. Unaweza kuongeza wewe mwenyewe, unaangalia tu hapa, ongeza hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla. Yaani aliwaonya kabla na anarudi.
Anarudia.
Kwa nini anarudia? Kwa sababu hii ni mitego shetani anatumia kila siku, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hata kama anakemea mapepo, hata kama anafanya namna gani, kama mtu ako na ulafi, kama mtu anapenda pesa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mimi nakuona kwa shida, ati wewe ni mgonjwa na kuombea, kabla sija kuombea upone na kuitisha pesa, hata kama utapona, sitaiona mbi ufalme wa Mungu nitauonea viu sasa. Kwa hivyo mambo kama haya lazima tujitenge nayo. Hiyo ndio hii mwili inapenda. Hii mwili inapenda pesa. Hii mwili inapenda kwenda klabu. Hii mwili inapenda anasa za dunia. Hii mwili inapenda kuonekana wewe ni mzuri kwa watu wote, ambayo ni jambo baya, haimpendezi Mungu. Twende mbele. Lakini tunda la Roho. Lakini nini?
Tunda la Roho.
Nataka tuelewe vizuri, si matunda, ni nini?
Tunda.
Tunda moja. Tunda la Roho ni nini? Upendo. Nani anapenda wenzake hapo? Ulijuaje unapenda watu? Sasa nipe mfano mmoja tu. Ulijuaje unapenda mtu? Unapenda nani? Everyone. Haya, tuongelee unapenda Viki. Ulijuaje unapenda Viki? Pe one scene yenye ina confirm kwamba umependa Viki.
I'm always kind to her, and when she has a problem, I help her.
Una helping hand, si ndio? Mbona amesema hapana? Ni kama Viki hakubaliani na wewe. Ni kweli hiyo?
It's really true.
When unampenda mtu haifichiki. Sawa sawa? Alafu upendo wa kweli hauna kipimo. Upendo hauna nini? Sisi Wakristo tunajidanganya, tunamjua Mungu, hatumjui Mungu. Tunadhania upendo ni kupendana sisi Wakristo peke yake. Hakuna, lazima upende Waislamu, lazima upende Wahindi, lazima upende kila mtu.
Kila mtu.
Kwa nini? Waliumbwa na Mungu mmoja.
Mmoja.
Kama alikuwa anataka kuumba Wakristo peke yake, angeumba wale, si ni kweli? Kwa hivyo ni jukumu lako na mimi tupende wote. Ukiona watu wako na shida hapa, usikimbie ati nisaidie huyu wa kanisa yetu, unabagua. Hiyo si upendo. Nataka tuelewane hapa. Upendo ndio ni gift na ni fruit of the Holy Spirit. Kwa hivyo ina break all barriers. Ina break nini?
All the barriers. Hiyo ndio unyonge Mungu ako nao. Unyonge Mungu ako na? Mungu ako na hiyo unyonge peke yake, upendo. Aliona tumemkosea, akasema, ah, hapana. Kumbuka kuna silaha zote za kutuangamiza, lakini silaha zake hangeweza kutumaliza nazo. Nakumbuka Sauli. Sauli wakati Daudi alikuwa threat, alifanya nini? Alimrushia mkuki, si ndio? Mungu Baba ako na silaha zote, lakini hizo silaha hawezi kuzitumia kwetu. Alivunjika moyo. Alivunjika nini? Ningependa usome kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 5. Wakati mwanadamu alikosea, akasema roho yangu haiwezi kubishana na mwanadamu. Roho yangu haiwezi kufanya nini? Kubishana na mwanadamu. Akavunjika moyo, akaregret. Kwa nini niliumba mwanadamu? Lakini baada ya hiyo akakuwa na discussion. Akasema hapana, wacha nimwage damu, nimtengenezee njia ya kurudi nyumbani. Na akamtuma mwana. Kwa tunda la Roho ni upendo. Hiyo ni weakness ya Mungu, na sisi kama tunajiita watoto wa Mungu lazima tukue na upendo. Huo upendo huo huo. Upendo usio na unafiki. Usio na nini? Warumi 12 mstari wa 9. Love must be sincere. Love must be without hypocrisy. Nikikupenda ati kwa sababu nataka kukuoa, nikikosa kukuoa nitakuchukia. Si ni kweli? Si ni kweli? Nikikupenda kwa sababu uko na shamba, ile siku nitasikia umeuza hiyo shamba nitakuchukia. Upendo haufai kuwa na masharti. Furaha. Mnajua Wafilipi 4 mstari wa 4 inasema nini?
Furahini siku zote, tunasema furahini
Furahini siku zote.
siku zote.
Hata ukiwa unaumwa namna gani, usihuzunike sana. Furaha hata kwa mazishi. Ndio maana mara nyingi mimi na avoid kwenda kwa mazishi. Kwa sababu naweza kufika huko na nikache. Bwana asifiwe. Wakristo, wakati tunapoteza wapendwa wetu, hatufai kupiga nduru kama watu wa dunia. Tunaelewana? One of the prophets, Gladys, alipoteza ndugu yake, alikuwa anazikwa tarehe 2 Januari. So December, kanaambia, mbona naonyesha ndugu yangu? Ananiongelesha akipita, nikamwambia yes, ni Mungu anajaribu kutia moyo, usikuwa unapiga nduru kama watu wa dunia. Ndugu yake akasema, ndugu yake alikuja akamuuliza, mbona mnalia na mimi niko mahali pazuri? Nikamwambia mwenye anakukujia si pepo, ni ndugu yako, Mungu ameruhusia ili akutie moyo. Kwa hivyo sasa wewe ikifika siku ya kuzika yeye, usipige nduru kama watu wengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa hii furaha si yetu ya dunia hii, ni furaha ya mbinguni. Sawa sawa. Ukiwa na roho wa Mungu unakuwa na furaha ambayo si ya kawaida. Amani, amani moyoni. Peace of heart. Peace of heart ina sustain wakati jirani yako amekukosea. Sawa sawa? Rafiki yako akinikosea, mimi najua huyu mtu anakuwa frustrated, ni kawaida yake, lakini ata tone down. Lakini sio ati mimi sasa ati huyu jamaa kwa sababu anakuanga fala, ati mimi sasa nataka kupigana naye vita, ni makosa. Amani ya mbinguni kwa moyo wako itakutuliza kila wakati. Uvumilivu. Hili jambo la uvumilivu si la huu mwili, ni la roho. Wakati umeolewa na mtu ambaye hayuko kiroho, anakosa uvumilivu. Anakosa nini? Na haikosa uvumilivu kwa sababu uvumilivu is not a natural trait. It's not of this body. Patience is of the spirit. So kama mtu hayuko spirit led, atakosa patience. Utu wema. Kuna utu na kuna utu wema. Utu wema. Kuna fadhili na uaminifu. Unajua mtu mwaminifu? Kuna watu ambao wanafanya kazi na uaminifu wao uko on condition na ngojea promotion. Ile siku atakosa promotion, huyo mtu atakuwa mwaminifu tena. Kwa mfano, kuna wengine wetu tulikuwa tunafanya kazi kwa miaka 10 bila promotion, lakini tulizidi kuwa waaminifu. Alafu promotion ikakuja double. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ukuwe mwaminifu bila conditions. Paulo alikuwa na warn watu wa nyakati zile, anawaambia Wakristo, kama mnamjua Kristo kweli, lazima mkuwe waaminifu kwa walio waajiri kazi bila masharti. Unafanya kazi kana kwamba unamfanyia nani? Mungu. Siku hizi inakuwa vigumu Kutumia kanisa kurecommend watu. Unaambiwa enda uandike recommendation ya kanisa yako. Unaandikia mtu recommendation, akienda nenda anaiba pesa. Akiiba pesa, kuna muhuri ya zile document, kuna muhuri ya kanisa.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu ambao hawaenendi kwa roho inakuwa changamoto sana kuwa uaminifu, sababu pesa ndio hii. Mimi nalipwa 10,000 na kuna milioni 1 nimeona kwa carpet, anaamua nichukue milioni 1 nipotee naye. Uaminifu sio jambo la kimwili, ni la kiroho. Wale ambao wanaishi kwa roho ndio watakuwa waaminifu, wale wengine itawashinda. Next, tumefika mwisho. Upole na kiasi, upole na kiasi, gentle and self control.
Kiasi.
Tulikuwa tunaongelea mambo ya vyakula, jokes, pia jokes lazima ikuwe na kiasi.
Kiasi.
Usikuwe too jokeful mpaka unaumiza watu mioyo bila kujua, unakuwa senseless. Katika mambo kama haya hakuna Inamaanisha nini?
Sheria.
Katika mambo ya tunda la Roho hakuna sheria, inamaanisha nini? Watu wanapuuza sana hii sehemu. Ukiwa na upendo, ukiwa na uvumilivu, ukiwa na nini, hakuna sheria. Inamaanisha nini? You are above the law. You are free, you are at liberty. Sawa sawa? You are at what?
Liberty.
Mtu anapea mfano. Ukiwa unampenda mtu, utamkosea?
Hutamkosea.
Utaambiwa tumemkosea? Utakuwa wewe mwenyewe unajizuia kumkosea?
Kumkosea.
That is the thing now. Hakuna sheria itakushika. Ati kwa mfano mimi nampenda Yesu, ati nimtusi Yesu. Inawezekana?
Haiwezi.
Kama nampenda Yesu kweli, kwa mfano kama mimi nampenda mke wangu, nitaenda kuzini? Nitaenda nje ya ndoa? Kwa nini? Ninahitaji kuandikiwa kwa kibao kwa usizini? Ninahitaji, kama mnampenda mke wangu, nahitaji kusoma amri 10? Ati nisitamani jirani yangu, nahitaji kweli?
Uhitaji.
Sihitaji, kwa sababu nampenda, so always na prioritize. Hii inamaanisha hapo katika haya mambo ya ukiwa unaishi katika roho na uko na tunda la Roho, basi wewe huhitaji sheria.
Sheria.
Hiyo ndio ile kitu inasema unawekwa huru. Unawekwa nini? Wana wa Israeli walikuwa, tulijifunza, walikuwa wanafunga Wapokot wanaita vibwebwe, kitu kama kengele huku, ndio anakumbuka kama mbuzi sheria za Mungu, kwa sababu walikuwa wanasahau.
Nasahau.
Alafu watu wameingia Kanaani, leo tumejifunza inapakwa mawe na sheria inaandikwa, sababu ni watu wa kusahau, hawakuwa wanajua upendo.
Inaandikwa.
Ule wakati Roho wa Mungu alikuwa ni ndani ya Musa peke yake, sawa sawa. Lakini leo Roho wa Mungu ako ndani yangu na ako ndani ya huyo Roho ndo anakufunza kupenda, huyo Roho ndo anakuweka huru na unakuwa above the law. Kwa mara nyingi watu wanakosea the interpretation ya hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Being set free is not a license ya to continue sinning. No. You are free from selfish desires, the desires of the flesh. Tunapea mfano. Kuna siku nilikuwa nimepewa maono nikifundishwa kuhusu bondage. Kuhusu nini?
Bondage.
Bondage. Nikaonyeshwa kijana mmoja anafanya mjengo. Na kabla hajaanza kufanya mjengo alikuwa nyumbani kwao na wazazi. Kijana mdogo. Alafu ikakuwa sasa anategemewa. Nataka muone bondage, vifungo. Ndio muelewe wakati watu wanasema Roho wa Mungu anakuweka huru ili uishi kiroho, usiishi kwa kutimiza haja za mwili. Huyo kijana akaenda akapata kibarua cha mjengo nyumbani, anamtegemea, akawa analipwa 6,000. Analipwa ngapi? Yeye akaingia anasa za dunia, akaingia mambo ya uzinifu, wasichana wa town, na akaanza kunywa pombe. Ikafika kiwango ambayo akipata pesa tu, wale wasichana wa town wako pale kando wanangojea, wanajua leo ni siku amelipwa mshahara, wanakaa karibu pa, wanamwambia 500, 1,000. Yeye badala aende nyumbani anafanya nini? Anapitia pa. Unaona?
Akitoka pale anakumbuka sijakamata mbili tatu, anaenda kama akifika nyumbani ako na 1,000. Kila wakati anaapa, sasa nyumbani wako na njaa, anaapa hii mshahara ingine sitafanya hii. Roho yake ina huzuni, nimefanya makosa, ule roho, ule mtu wa ndani. Lakini anafanya kazi, ikifika mwisho wa mwezi anasahau tena mwili. Huyo mtu ako huru ama ako kwa kifungo?
Ako kwa kifungo.
Mumeelewa sasa kuwa huru ni nini? Aliye huru ako free to decide, hapana, hii pesa nimepanga ninunulie watoto uniform, aenda anatimiza hii. Kwa hivyo kuwekwa huru inakusaidia you function according to the will of God. You achieve. Kuna destiny ya kila mmoja wetu. Ndio maana kuna manabii. Kila mtu Mungu amembariki. Ukisoma kitabu cha Jeremiah 29 verse 11, kuna mipango mema kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Hakuna mtu ambaye Mungu ameumba amemruhusu hapa duniani ati akufe mapema. Hakuna hata mmoja. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba ati agongwe na gari. Hakuna. Ni sisi tunaacha njia ya Mungu, tunafanya ye. Tukifanya yetu, yule adui anatupata, anatuuma. Sawa sawa? Lakini tukiishi kadri ya mapenzi ya Mungu, tuta achieve the agenda of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anafaa kuishi less than 70 years. Unless you request, unless servants of God huwa wana request. Na request, mimi nataka niende mapema na Mungu anawachukua kama Elijah pia. Elijah ali request akasema akachukuliwa. Sawa sawa. Lakini wewe ambaye ni Mkristo uko na privilege. The only thing ni kuishi kadri ya mapenzi ya Mungu, kuwekwa huru. Usifuate mwili. Huu mwili kila wakati unataka kufa. Ningependa tusimame. Leo tumejifunza kuhusu kuishi kwa mwili. Kwa hivyo ningependa hizi dakika 3 kila mtu aombee nafsi yake. Mwambie Bwana, naomba unipe uzima Bwana. Najua kuna kifungo fulani niko nacho kwa maisha yangu, lakini leo neema yako iko mahali hapa. Ninaomba Bwana uniweke huru, uniweke huru kwa kila vifungo, ili baraka zako zinakuja isikuwe kama laana. Unajua kwa kifungo pesa ikikuja ni kama ule mshahara, ikikuja unakuta shetani anachukua through those open doors, through those bondages. Kwa hivyo mwambie Bwana, nataka uniweke huru Bwana, ili zile baraka umenipangia zipate kuwa na manufaa kwangu, zisiniangamize. Kataa njama za yule mwovu. Unyonge ni kitu ambayo ikitajwa unastuka. Kama hiyo unyonge unataja na ustuki, hiyo sio unyonge. Unyonge inakuwa so painful, ni kama kidonda. Ikiguzwa hivi mtu anaruka. Kwa hiyo muite Yesu, mwambie Bwana karibu. Najua Bwana unanipenda. Najua Bwana unanipenda, ndio maana ulimwaga damu yako kwa ajili yangu. Niokoe Bwana. Safisha moyo wangu leo. Ponya moyo wangu. Na wasamehe wote walionikosea. Nawe Bwana ukanisamehe. Nioshe na damu yako Bwana. Nioshe na damu, natamani kuishi kadri ya mapenzi yako. Wewe ndio unayenipenda kweli. Kwa hivyo leo Bwana, neno hili likaingia katika moyo wangu, likafanye kazi, Roho wako akatue ndani yangu, akafanye mabadiliko Bwana. Niondolee kila majivuno, niondolee kila tamaa za mwili, niondolee kila vifungo, kila laana Bwana. Nakubaliana na neno lako. Roho wa Bwana ingie ndani yangu. Nitakase, nitawale Bwana. Nitakase, nitawale Bwana. Nikakue kwa kiroho. Nikapate kuishi maisha yenye tumaini. Nikapate kuishi maisha yenye amani. Kwenye ndoa yangu, kwenye jamii yangu, kwenye masomo yangu, kawe na tumaini. Niangazie katika ulimwengu huu wa giza. Najua ulimwengu unapotoka, lakini mimi sitaki kupotoka Bwana. Najua ulimwengu unaangamia, lakini mimi nataka uniokoe Bwana. Sitaki kuangamia na ulimwengu, nataka kuokolewa na wewe. Wewe ndio Mwokozi. Kila aliyekutana nawe alifanywa upya. Waliokuwa wanaugua wakati ule uliwaponya wote, si baadhi, bali uliwaponya wote. Waliokuwa na mapepo uliwaweka huru Bwana. Leo ni mimi niko hapa. Ninaomba ukaniweke huru, ninaomba ukaniponye, Ninaomba ukaniinue, ninaomba ukaninenee. Ukaninenee leo Bwana. Ukanipe neno la ufunuo ninapoenda kulala leo, nikajue inafaa kuwa wapi katika maisha yangu. Ninakupenda kwa moyo wangu wote Bwana. Karibu ni asante, wewe ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa hii siku ya leo. Asante kwa neno lako Bwana. Naomba neno hili likawe kama upanga wa moto, kaingie ndani yetu, kakatekate kila hali ambayo si za kimbinguni, ikatuondokee katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zinazosimama dhidi yetu tunazikataa sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunamuita Yesu akaingie ndani, akatusafisha damu yake Yesu Kristo. Damu yako ikaingie ndani yetu Bwana, na Roho wako akadumu ndani yetu Bwana. Ingia ndani yetu akafanya yale mapenzi ya Mungu. Tufundishe kuwa watiifu, tufundishe kuwa waaminifu, tufundishe kupenda wote Bwana bila masharti. Tuwe kama wewe Bwana. Na tunaomba baraka zako kwa kila jambo tunalofanya hii wiki Bwana. Guza, bariki kazi ya mikono yetu Bwana. Kila mmoja wetu anakwenda kulala leo jioni, ukawape ufunuo Bwana, wakajue mapenzi yako Bwana. Maana baraka kubwa kwa mwanadamu ni kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yake Bwana. Tawala leo Bwana, shuka leo. Ulishuka kwa wale Waebrania siku zile, na wewe hubagui. Vile uliwapenda kina Paulo, unatupenda sisi pia leo. O Bwana, shuka mahali hapa. Kwa utupu wetu katujaze, kwa unyonge wetu tutie nguvu. Pale ambapo hatuoni Bwana, wewe ukawe nuru kwetu. Kwa adui zetu tupiganie. Sisi hatuwezi, hatuna nguvu, hatuwezi kujipigania Bwana. Tunaukabidhi wewe kila kitu Bwana. Chukua usukani wa maisha yetu Bwana. Katika jamii zetu na wapendwa wetu Bwana, naomba upako wako angae Bwana. Tangulia Bwana, tushindanie Bwana. Ni asante maana wewe ni wa milele. Katika jina kuu la Yesu Kristo naomba tukiamini. Pigieni Bwana makofi. Kwanza nikaribishe Pastor Amos aendelee na program mpaka mwisho. Otherwise Mungu awabariki sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tutembee katika roho. Na kutembea katika roho tutapokea baraka za Bwana. Ya, sasa ni kipindi cha sadaka. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu na itakuwa ni baraka.